Ndio Bambo, ndugu yangu Bambo, mimi nimekuita kama ndugu yangu na tumetoka mbali kwelikweli katika tasnia yetu ya sanaa ya uigizaji, tumetoka mbali kwelikweli.
Ndio. Ni kweli. Sano. Yaani ni milele ya mino.
Ehe, na tangu tumeanza tujawahi kugombana hata siku hiyo moja.
Ni kweli. Ni kweli.
Ndio tunaonyesha mfano kwa vijana wa sasa.
Sani.
Vijana sasa wanagombana gombana sana bila sababu za msingi.
Na sijui kwa nino.
Na ila kwa kweli sasa kuna huyu kijana Diamond, bila shaka unamjua vizuri, mimi namba zake ninazo.
Ndio.
Kuna kijana mwingine anamuita Harmonize, unaona bwana, wanamuita Konde Boy.
Ndio. Ndio.
Unaona bwana, hawa vijana hawa mimi najisikia vibaya sana wakati wanagombana gombana bila sababu za msingi, na sio mimi tu, hata Tanzania wote. Unaona bwana, ukichukulia kwamba Mondi alimkaribisha Harmonize, alitoka kule kwa Mtwara akaja kwa Mondi akamwomba collab, Mondi akamkubalia fresh, lakini baadaye Harmonize alivyokuwa kisanaa akaleta labda si tuseme jeuri si na nini, si ndo ameshakuwa mkubwa, anataka kujimiliki mwenyewe, akawa ametoka kule, lakini ametoka na vijembe, ametoka kwa problemu sana, mpaka sasa hivi amekuwa chui na paka.
Ndio. Ndio.
Umeona?
Sasa ni hatari sana.
Sasa mimi kwa utu uzima wangu nikajaribu kuwapatanisha, nikawaita wote, nikawachukua kinyemea nyemea, nikaambia bwana, twende nipeleke huko, nipeleke huko, nikawapatanisha. Kuja kuwapatanisha wale vijana ikawa shida kunielewa.
Ikawaje?
Unajua ndugu yangu Bambo, sisi tumetoka mbali sana.
Ndio. Yaani sano.
Unaona bwana, katika tasnia yetu ya sanaa ya uigizaji tumetoka mbali kweli kweli.
Ni kweli. Yaani mpaka balao milele ya mino.
Ehe, na mpaka sasa hatujawahi kugombana hata siku hiyo.
Hadi siku moja.
Unaona bwana, lakini nashangaa sana vijana sasa wanagombana gombana, wa Bongo Flava, wa Bongo Movie, nini? Tunakwenda wapi?
Yaani kwa kweli ni shida kweli.
Tanzania yetu ni peace and love. Bwana, hainaga problema, hainaga vita, hainaga nini.
Ndio.
Na mama anatuendesha vizuri kabisa.
Sano.
Mama hanaga iana.
Ni kweli.
Mama anatoa mihela.
Ndio. Hao yani wanafikiri masiara mambo hayo. Hawaangalii mfano hata kule Ulaya. Omar Shakur Tupac na Notorious B.I.G.
Ndio.
Walikuja kufariki hivi hivi tu.
Ndio, alianza Tupac.
Mara shairi. Shairi la mgongo, shairi la mgongo. Shairi la ugoko, shairi la ugoko. Shairi limeenda kumtandika mama mzazi. Linaumiza roho.
Hapo sasa
Tupac mara risasi.
kapigwa risasi.
Jamani tukalimsibu, Tupac imefariki. Hii haijakawio. Wale nao kusikitika kwa nini Notorious B.I.G. na ujidao?
Hapo sasa.
Na tunakutandika na Evans huyu abaki peke yake. Na wakamtandika risasi ya mpododo.
Sasa haya ndo atakuja kutokea kwa Harmonize na Mondi Boy.
Unaona?
Sasa mimi nimekuita ndugu yangu mkubwa mwenzangu, mzee mwenzangu, tuungane kitu kimoja, mimi na wewe tuwapatanishe kwa mara ya pili.
Ndio. Sawa sawa. Ili wewe ulijaribu.
Mimi nijaribu, nimechemka.
Sasa basi ngoja tuteste tena.
Tutesti tena kwa mara ya pili mimi na wewe. Wale tukiwa wawili watatuheshimu wale.
Tutesto. Sasa la kufanya bwana, sisi viongozi lazima swala hili liende kirasmi kidogo, walione lina uzito.
Ndio. Very nice.
Tuchukue barua kwa serikali za mtaa zikawaite waje hapa.
Ehe, tuandikie barua kwamba mnaitwa kwenye serikali za mitaa.
Waje hapa.
Ehe, wakija hapa nakutana nini? Nakutana na usuluhishi.
Usuluhishi.
Baba, hilo zuri, na tukifanikiwa Mwenyezi Mungu atatupa raha duniani.
Atubadiliki la duniani ndiyo.
Basi hiyo sawa.
Ayo kuni shido.
Okay.
Bwana tulimalize mgogoro, watu wawazi nyimbo wasiwaze malane.
Sasa hata ndio. Basi ngoja nichukue nani kwanza. Nichukue karatasi tuandike.
Chukua karatasi, chukua karatasi.
Ngoja nichukue karatasi tuandike andike hapo.
Yaani vijana yani kugombana. Kwani siku zulo huko hata yule mtoto Sauzi yule juzi juzi haka yule halimbe na Diamond ile pimbe legele melele akosongo melele lawe hapa dengene blegede kasaki blegede kasi ne mepigwa risasi.
Unaona? Basi ngoja au tuandikie barua faster.
Andiki barua, tuandiki barua. We barua si unazizi za kupiga tu saini. Si umeziandaa kabisa.
Nimeshaziandaa kabisa, sema hapa ni kutia saini tu hapa.
Hapo pigi tu andiki jino tu. Chini huko imeandiki mashini.
Konde Boy, hii ya Konde Boy, Konde Boy unaitwa serikali za mitaa.
Unaandika Konde Boy au Konde Gengi?
Konde Boy tu.
Naye anakuwaga na genge.
Okay. Haya. Hii na tunamwandika ikunje vizuri hiyo.
Ile ni kunji.
Tunaye Simba.
Konde, Simba.
Chibu. Bambo bwana, tukifanya hivi Mungu atatupa raha duniani.
Ndio. Yaani watoto watamaliza muda wao kutunga sasa nyimbo. Sio kufikiri malani ya kumtukana mwenzio. Hakuna kupigana. Tanzania yetu ina amani. Lakini matilio yanakuwa yanasikitisha.
Haya, ngoja tumpigie dogo Kapipi sasa hivi aje hapa achukue hizi barua apelekee sasa hivi. Na waje sasa hivi.
Nani Kapipi? Naitwa Kapipi.
Kapipi yule dogo. Bambo, Tufanye hivi tuwapatanishe vijana wetu bwana.
Asani.
Sisi ndio tunatakiwa tuwe hivi.
Na tutapomaliza kuwapatanisha siku hiyo tunatoa nao collab. Ya upatanishi wewe.
Wakipatana lakini. Ila ngumu wao jamaa hawa.
Itaimbiko.
Kama chui na paka.
Itaimbiko tu.
Kabibi. Njoo haraka sana, kuna barua, kuna kitu tukupe wapelekee watu fulani hivi. Faster basi usioshe muda. Haya hapo hapo. Udogo anakuja huyo.
Nakuja.
Ngoja aje udogo. Kijana kashaingia huyo.
Amefika eh?
Amefika safi sana.
Ah, ndio maana nimesikia ngurumo ya mototoli.
Kijana yuko sharp huyo.
Asani.
Sharp sana. Ndio kabibi.
Waheshimiwa, shikamoni.
Baba. Marhaba, habari.
Safi kabisa.
Hujambo?
Jambo kabisa.
Okay.
Andika pipi eh?
Mimi naitwa Kapipi.
Wewe unaitwa Kabibi. Jana yuko vizuri, hana shida.
Mpatie bwana apeleke ujumbe.
Bwana mkubwa, samani.
Naam.
Kitendo bila kuchelewa. Hii mpelekee Konde Boy.
Ndio. Konde Boy.
Sawa?
Ndio.
Mwambie anaitwa serikali za mitaa.
Ndio.
Sasa hivi.
Walete hapa.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Usiwapeleke kule nani ofisini. Walete hapa.
Hapa nyumbani.
Hii hapa ya Mondi huyu.
Mondi.
Chibu.
Diamond.
Waambie wanaitwa hapa waje sasa hivi.
Okay. Sasa mimi nitabidi niache usafiri hapa.
Okay.
Sababu si wako ndani ndani, niangalizie usafiri.
Basi haina shida.
Okay, naondoka na mguu. Sasa hivi ndo mnaona.
Hawako mbali.
Okay.
Okay, fine. Safi sana. Unaona bana bambo? Unaona bwana.
Ndio.
Tukiwapatanisha vijana inakuwa ni nzuri sana.
Yaani kwanza mbona umechelewi sani?
Si ndio hapo sasa?
Masaa 3 yanapita sasa hivi mwenye na interview saa hizi.
Una interview kumbe?
Na interview na Zembweli.
Zembwela. Huyo kijana. Karibu kijana wangu.
Ah.
Shikamoo.
Marhaba, karibu sana.
Konde Boy vipi?
Safi.
Karibu.
Ujambo bwana mdogo? Da, kwanza nashukuru leo nimekuwa ni live bwana mdogo.
Ngome lila kwa kweli. Nani kidogo nipate la dunia. Ila kwa kweli.
Nimekuwa ni live leo bwana.
Kuna na sanema bongo movie, bongo flavor si mchezo. Karibu mwana karibu.
Hapa ni ndo city zenyewe hizi za unajua ofisi zetu za chemba hizi.
Kana Bwana umepata ujumbe?
Poleni bwana kwa kuwachelewesha.
Okay sawa.
Usijali bwana Konde.
Nilipata barua yenu ya ujio hapa,
Ndio.
Ndio.
kasema siwe kesi, ngoja nikawasikize wazee wangu.
Safi sana mwanangu.
Amefanya vizuri sana. Sisi tukasema msipite ofisini,
Safi sana.
Unaona?
mje huku Chembi.
Kweli kweli kweli.
Salama lakini mwanangu.
Salama tu.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda, mambo yanaenda.
Bwana karibu sana. Umemuona babako Bambo? Umemuona eh? Unamwona kama ni video leo live kabisa.
Ya leo live kabisa bila chenga.
Hata sisi tumefurahi sana kukuona live kwa raha zetu, no problemu.
Unajua bwana mdogo Konde Gengi, ndio maana sisi tukaona bwana tusikuiteni ofisini kuli. Kule watu wengi wanakuja tofauti tofauti. Unaona kama hivi ungejaa moshi mule kwenye ofisi.
Kweli. Kweli mwana wane. Ni hivyo kama alivyokuambia babako Bambo, ilio sisi watu wazima tumeanza sanaa muda mrefu, mwenyewe unajua. Unaona bwana. Sasa tumekuita hapa, kuna kitu kidogo tunataka tukumbushane kuhusiana na maisha, kuhusiana na usalama wa vijana nyinyi.
Ndio.
Au sio bwana?
Ndio, ndio.
Tanzania ni peace and love.
Ni kweli.
Kama Tanzania ni peace and love, inabidi watu tuishi kwa amani. Si ndio bwana hapo?
Ndio maana yake. Nani chibu huyo?
Karibu Chidi boy.
Mzee.
Karibu Chibu marhaba mwanangu, jambo.
Bwana mdogo karibu sana bwana.
Wewe mzee.
Vipi bwana?
Ni mpole sana.
Mbona umeshituka bwana mdogo?
Pole. Kaka mzee wangu hapa. Namna.
Usiondoke bwana, si vizuri bwana. Nini bwana?
Usiende, sio vizuri. Kaka mara moja.
Hii fego hii sio mzunde. Hii fego. Hii si mzunde hii, fego.
Ka. Pole mwanangu.
Pole pole sana.
Ujana au shida, pole mwanangu.
Pole sana. Kuna dawa fulani hivi ya iko kikoo.
Ya kikozi.
Nitampatia.
Utaeni kweli? Ndio.
Kwanza mzee, poleni sana kwa kuwachelewesha.
Ndio baba.
Bila samano, bila poli.
Haina shida. Niko na Bambo. Umeona Bambo?
Ah, mzee Bambo
Nadhani mara yako ya kwanza kumuona live.
ya ndo mara ya kwanza kumuona.
Bambo, Chibu huyu.
Bwana Diamond.
Niambie baba.
Yani bila shido, ni jukumu lito.
Ni kweli. Ndio.
Ya, nimefurahi kuwaona lakini nimepata barua.
Ndio. Ya serikali za mitaa.
Ya, takiwa niwepo hapa ndo niamua nije.
Karibu sana.
Sasa nimewaheshimu nimekuja lakini nimeshangaa fika hapa nimekutana na Kilandage.
Umetuheshimu sana mwanangu. Kivipi? Baba we. Kila
Mzee, umerudia tena yale yale.
Hapana mwanangu, hapana.
Mzee,
No malawa, no malawa.
Sema hivi, sema hivi.
huyu dogo ana adabu.
Tumwaiteni hapa kwa sababu kitu kimoja, sisi ni Watanzania na nyinyi ni Watanzania wanangu, nyinyi bado vijana. Isije katokea kama vile akina Tupac wanauana kupitia na bastola, itakuwa ni hasara katika
No malawa, no malawa.
Mzee, huyu dogo huyu anadharau sana.
nchi yetu. Umeona?
Tusifike kwanza huko.
Udogo anadharau sana. Udogo mimi nimemtoa mbali huyu. Nimemtoa mbali huyu dogo huyu.
Najua, tunajua Tanzania.
Eh? Kwao kule si kwa Nyankunya, si Nyankunya kule. Huyu singemshika mimi mkono huyu sasa angekuwa anafunza hadi kwenye makalio.
Ndio. Ni au sasa usifanye hivyo mwanangu.
Hapana mzee, huyu anadharau sana huyu.
Ni kweli.
Umesikia? Mimi namwangaliaga tu.
Hivi bwana.
Hapana, usifanye hivyo. Mondi, usifanye hivyo. Sawa, unajua nini? Tumaita hii Tanzania ni peace and love. Na nini vijana?
Usiongee maneno makali hivi na
Wewe umenikuta mimi napiga magoma makali wewe, vipi mzee? Wewe umenikuta mimi nagonga ngoma, umeniibia ngoma zangu kibao tu lakini nimesizi tu mzee.
Okay.
Ha.
Naona bana.
Mapiano nimepiga mzee, ametembea hapa na pale nini? Na wewe unajifanya unapiga mapiano, unapiga mapiano, wewe na mapiano wapi na wapi wewe?
Bwana amu minya
Wewe mzee vipi?
Unasikia dharau zake?
amu.
Mzee, mimi nimepiga mapiano.
Hapana, hapana, usifanye hivyo.
Mimi najua muziki kwanza. Cha kwanza sikiza, yani Tanzania nzima wananisikia mimi, huko mbele ndo usiseme yani.
Ndio.
Kama nilivyosikia huu muziki na uwezi.
Na uweza kuimba na kucheza. Ona unavyonipendeza. Di majirani.
Basi bana, basi enza kumenya minyo bwana Harmonize.
Mzee.
Naona bwana.
Mzee, udogo hana adabu huyo.
Ndio baba.
Dogo yupi, dogo yupi?
Udogo hana adabu huyo.
Hapana, usifanye hivyo.
Nakwambia dogo yupi wewe? Oa.
Amo, subiri kwanza kidogo.
Mwanangu.
Udogo huu mimi
Wewe unaniweza, wewe kama
sikilize.
Subiri bwana.
sikia, hebu niachie.
Ngoja kwanza bwana.
Anaona kama wewe unaniweza mimi wewe. Wewe unaniweza mimi wewe, unaniweza?
Mwanangu. Konde, usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Unaniweza? Ah.
Usifanye hivyo mwanangu, usifanye hivyo mwanangu. Usifanye hivyo.
Unaona bwana?
Mzee, huyu yaani wewe unanichukuliaje mimi? Wewe unanichukuliaje sasa?
Amo, usifanye hivi bwana, amo, usifanye hivi bwana.
Analetea dharau mtoto mdogo huyo.
Ndiyo bwana.
No, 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 no.
Oya wewe.
Amo, usifanye hivyo bwana.
Sikia. Oya wewe kwanza nitakuloga ujue. Hapo video zako za unatoa siku hizi za kitoto ujue.
Hapana.
Umroge
Usimloge bwana.
Oya wewe.
nani wewe?
Usimloge bwana.
Umroge nani?
Utapotea.
Huyo
Usifanye hivyo.
Oya wewe.
atamroga nani wewe?
Hebu
Hapana, usifanye.
Atamroga nani wewe?
Amo, hapana.
Umesikia? Alafu wewe mzee,
nisikize kwanza. Mimi
Nasikia mwanangu.
nisikilize.
Makonde ujue mzee.
Ndio.
Mimi oya wewe.
Udogo isingemsaidia mimi huyu. Angekuwa alikuwa wapi huyu?
Umemsaidia nani wewe?
Tunajua.
Msaidia.
Angekuwa na chadi makalioni.
Ndio mwanangu.
Au mroge nani wewe?
Basi mwanangu.
Mzee huyu anaongea nini huyo?
Alafu nitakupiga ngumi moja wewe utadondokea chooni.
Wewe unaongea nini?
Mondi, nisikize babako.
Wewe unaongea nini wewe?
Mondi, nisikize mimi babako.
Mimi mtoto wa Kigoma, mimi Ujiji,
Mimi ndo Makonde chani.
Najua.
Mimi ndo Makonde chani nakwambia.
hawezi kuniambia chochote huyu pumbavu wewe.
Wewe vipi wewe mzee?
Basi mwanangu, basi nyamaza.
Mzee, acha kwanza nimuonyeshe.
Hapana.
Basi bwana.
Mondi, usifanye hivyo.
Diamond basi bwana.
Tanzania watu wanakuangalia wewe Mondi, au sio bwana? Sisi Afrika, wewe Mondi ni mpole sana, usifanye hivyo mwanangu.
Mondi nini jamani, mbona ugomve?
Simba, Chibi, hebu tulia moyo wako.
Acha ugomvi Monde.
Tulia mwanangu, tulia.
Acha ugomvi.
Nitakuloga ujue, nitakuloga wewe, nitakuloga wewe,
Bambo mshike bambo mshike bwana, sio balaa bwana, bambo.
Makonde nini bwana
nitakuloga ujue.
Mshike huyo.
amo?
Mondi.
Nitakuloga ujue.
Mzee,
Harmonize nini bwana?
Nisikize Mondi, sawa umemtoa mbali Mondi, au sio bwana? Kweli alikuwa anafunza mpaka makalioni. Asingejua Dar es Salaam kwa ajili yako wewe, sawa.
Sasa
Msamee bure. Msamee bure.
Mimi Makonde ujue mwanangu, mimi Makonde yani
mroge nani wewe? Takupiga ngumi moja utadondokea chooni wewe.
Na
Bwana cha tuli bwana.
Wewe kwanza ulikuwa unafunza mpaka makalioni wewe.
Harmonize tuli bwana, tuli.
Hapana, usifanye hivyo.
Nakwambiaje wewe?
Usifanye hivyo.
Mzee, unamwona huyu?
Mondi, usifanye mwanangu. Hapana mwanangu Mondi.
Analetea dharau mtoto mdogo sana huyu kwangu.
Tumaita mwanangu hapo kupatanisha.
Analetea dharau. Alafu nakwambiaje?
Usifanye hivyo.
Nakwambiaje wewe? Ugomvi huu hauishi mzee. Ugomvi huu nakwambia
Kwambia hivi, mimi
Konde.
nakwambiaje?
Usiongee hayo.
nilitembea uchi Kariakoo mchana kutwa, umfanye lolote wewe.
Unatembea? Oya sikia.
Na sisi natuka na sisi.
Mwanangu ugomvi hauishi, ngoja.
Bwana.
Nitakuonyesha. Nakwambia nitakuonyesha.
Nenda zako huko wewe.
Mwana.
Mzee, unajua mzee, mimi nakuheshimu sana.
Sana sana mwanangu.
Kila mara ukiniita mimi unaletea upumbavu, tunaletea mimi wakila ndege hawa.
Na ndio maana mimi nikamwita bambo ili tuweze.
Hivi ufunguo wa gari uko wapi? Ah, upo.
Upo nao.
Mzee, usiniite tena. Mimi sitaki tena.
Hapana.
Usifanye hivyo.
Mimi usiniite tena. Mzee, mimi nawaheshimu sana lakini huyu mzee ananiletea kila siku vitu vya ajabu.
Nakuwa sawa.
Naondoka mimi.
Pole mwanangu, pole.
Ah.
Pole mwanangu. Mungu. Basi mwanangu pole sana.
Bwana Kingwendu, mami yangu. Watoto kweli uwezekaniko. Mama yangu, Kingwendu.
Yaani kwa kweli mziki mzito we.
Kingwendu.
Ndio baba.
Bwani we, watoto kweli wameshindikana.
Mwenzangu wameshindikana kweli kweli. Ila bambo ni hivi.
Ndio.
Tuachie washabiki na Watanzania komenti zao.
Ndiyo mani yake. Ni kwelo.
Kweli wameshindikana.
Jamani.